Ni katika bwawa jipya la maji tope hapa katika mgodi wa Williamson Diamond Mwadui, ambapo linaashiria kuanza rasmi kwa uzalishaji baada ya agizo la Waziri wa Madini Doto Biteko alilolitoa alipotembelea hapa kusema kuwa ifikapo Julai 15 mgodi huu uanze uzalishaji. Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Bi Christina Mndeme ameshuhudia zoezi hili na kuashiria kuanza rasmi kwa uzalishaji.
Maelekezo yangu kwenu, kwa sababu tumeshakaa nje takriban miezi 8 bila uzalishaji, na leo hii tumeanza uzalishaji na tumeuzindua rasmi na tumeona hali ya uzalishaji imekwisha anza. Niombe sasa uzalishaji ufanyike kwa spidi, kazi zifanyike kwa spidi ili tuweze kufidia ule muda ambao tulikaa pasipo kufanya kazi. Tunahitaji kazi ifanyike vizuri kwa viwango ili uzalishaji wa almasi sasa ile kasi iweze kuendelea kwa kasi, ili tuweze kufidia muda ambao hatukuweza kuzalisha, ili sasa serikali iweze kupata mapato, lakini pia na wananchi mbalimbali ambao walikuwa wakifanya huduma, wakitoa huduma mbalimbali katika mgodi huu nao waweze kupata mapato yao.
Baada ya kusimama hiyo miezi karibu 8, ni kwamba tunaanza kuirejesha mitambo yetu kwenye uzalishaji, na itachukua kama mwezi mmoja miwili hivi kurudi kwenye kile kiwango cha juu kabisa cha uzalishaji. Lakini nimhakikishie tu, hata kwenye bajeti zetu tumeonyesha kabisa ni kwamba inapofika Septemba kuendelea Oktoba na Novemba ni kwamba tutakuwa tumerejelea kule tulikokuwa kabla hatujapata tatizo la bwawa kuvunjika.
Nao baadhi ya viongozi waliofika katika eneo hili wakaeleza namna walivyokosa mapato na sasa wanakwenda kupata mapato halisia kutokana na shughuli za uzalishaji kuanza.
Mgodi wa Mwadui ukiondoa swala zima la pato kubwa la serikali inayopata kutokana na uzalishaji wa almasi, lakini bado halmashauri ya kwetu imekuwa ikipata service levy, lakini kuna CSR ambayo kwa kweli imekuwa ikisaidia sana na hasa maeneo yanayozunguka eneo hili la mgodi na halmashauri yetu kwa ujumla ya wilaya ya Kishapu.
Amesharudi kwenye uzalishaji baada ya kusimama kwa kipindi cha miezi zaidi ya 7, na tufanya ukaguzi wa bwawa, tumefuatilia ujenzi wa bwawa kwa umakini kabisa ili kuhakikisha kwamba hawafikii tena kwenye matatizo ambayo yatasababisha uzalishaji usimame.
Mgodi huu ulisitisha uzalishaji wake mnamo Novemba 7 mwaka 2022 kufuatia bwawa la awali lililokuwa likitumiwa na mgodi huu kubomoka na kuleta athari kwa jamii inayozunguka mgodi na hatua iliyopelekea kusitisha uzalishaji. Leo uzalishaji umeanza rasmi. Kasisi Costa, Azam News, Shinyanga.
Azam TV, burudani kwa wote.